Moja katika hikma za kuoa, kwa sababu swala linakuja hapa, mbona Mtume ameruhusiwa kuoa wengi? Na hili al-Imam Sha'rawi, shekhe la mashekhe zetu, ameliweka wazi vizuri sana. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ameruhusiwa katika maadud, hakuruhusiwa katika adad. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuwa katika wakati mmoja na wale wake 9. Taban katika 11 wale kuna wawili walifariki katika maisha yake. Wakaanza Sayyidatuna Khadija kutoka Makka na wapili Sayyidatuna Zainab radhiallahu anha. Kwa hivyo alipofariki Sayyida Zainab, akaja akamuoa baada yake ukhti yake Sayyidatuna Maimuna bint al-Harith. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusiwa kuwa na wake kwa idadi ile 9 mara moja, lakini kisha akaambiwa nini? La yahillu laka nisau min ba'd, si halali kwako wanawake baada ya hawa, wala antabaddala bihinna min azwaj, wala kubadilisha. Yani isije ukasema pengine hawa 9 kama idadi ni 9, mimi sifai kuongeza, basi nitatoa mmoja katika hawa nibadilishe mwingine. Kadhia si idadi, ni maadud. Wale uliokuwa nao hao ndio ni halali wako, huruhusiwi tena baada ya hapo. Kwa hivyo ile fikra ya kwa Mtume anaruhusiwa idadi kubwa, Sisi tuna watu tunawajua katika jamii zetu, mashallah, kuna walogonga 100, walogonga 200 na wengine wamvuka huko, Yani idadi mara 10 na zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Turudi katika siri. Al-Imam Jauhar ama Tantawi Jauhar katika maulama wakubwa, na huyu ana tafsiri yake kimaajabu inaitwa Al-Jawahir, anaifasiri Qur'ani kisayansi. Ana kitabu chake risala mzuri sana, Asirul Ajib fi Taaddudi Zawjati al-Habib, siri ya kimaajabu katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na wake wengi. Akataja hikma pale, na hikma zaidi ni ile ya kudwa tunayozungumzia, kwa sababu mimi na wewe kigizo chetu nani? Mtume. Role model wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika kuoa kwangu na kuoa kwako tutatofautiana. Sasa ili kila mmoja kati yetu awe atapata kudwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo kapatikana nini? Taaddud. Ndo kamwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameoa mke mkubwa wake kiumri kama Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Sayyida Khadija anamzidi Mtume kwa miaka katika riwaya 20, riwaya 15, riwaya kubwa zaidi mpaka 25. Lakini vile vile ameoa mke mdogo wake kama Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ameoa rika lake pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa mwanamke mrefu mpana kama Sayyidatuna Sauda, lakini ameoa pia mwanamke mfupi kama Sayyidatuna Safia. Unaona? Kila mmoja ana dhauku yake. Sasa wewe unataka yupi? Na kuna mwingine atakwambia mimi napenda mwenye mwili, Mwingine akwambia nataka slim. Kila mmoja na madhehebu yake. Wanasu fima yashakuna haya madhahib, ingawa wengine ukosea wakaenda wakazulia paka maulama vitabu. Tasikia mtu anakwambia Al-Imam Suyuti ana kitabu chake kinaitwa Al-Jawahiru Thamina fi Tafdili Samina. Azungumzia fadhila ya mwanamke mpana ama mnene. Kila mmoja ana madhehebu yake katika kupenda. Lakini vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alioa mwanamke ambaye kwamba ni bikr, na ameoa wanawake ambao kwamba ni thayyib. Wakiwa wakuu ameoa, amemoa bikr Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameoa mke ambaye kwamba tayari ana watoto, na ameoa mke ambaye kwamba hana watoto. Ameoa anayezaa, ameoa ambaye kwamba hazai, ameoa tajiri, ameoa maskini.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa mabinti wa rafiki zake, Saida Aisha binti ya Saidina Abu Bakar na Saida Hafsa binti ya Saidina Umar radhiallahu anhu. Lakini vile vile Rasulullah ameoa mabinti wa maadui zake, Sayyidatuna Safiya binti Huyay, Sayyidatuna Juwairia binti al-Harith, mabinti wa maadui zake ameoa vile vile. Lakini vile vile ameoa katika jamii yake Makureshi, lakini akaenda pia kule Masri kama Coptic, eh? Akawa na Sayyidatuna Maria. Lakini vile vile kwa Mayahudi Sayyidatuna Safia radhiallahu anha wa ardaha. Ameoa wasomi, ameoa sio wasomi, ameoa wenye kujituma na kufanya biashara kina Sayyidatuna Zainab Ummul Masakin. Ameoa wanawake wa kukaa tu bila kufanya kazi. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa na tanawu katika kuoa kwake, ili kila mmoja apate kudwa kwake. Leo akija mtu akisema nimepeleka posa tatu zikarudishwa zote, akwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam 15 hazikutimia kufika kwenye nikah. Umeona? Kuna mmoja aliposikia maneno kama haya akasema, mimi nimempenda binti ami yangu nikapeleka posa nikarudishwa, yani haikukubaliwa. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alimtaka Ummu Hani binti ya Saidina Abu Talib na pia haikutimia. Akaambiwa tayari kuna posa imetangulia. Yani hali yoyote ile ambayo kwamba utaitaka katika ndoa utapata kudwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.